Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.
Yeyo, mambo ni aje? Karibu sana na hii hapa ni Marechal TV. Big up sana kwa kumesha subscribe, na kama bado huja subscribe bonyeza alama ya kengele wa kwanza kupata video zetu kila siku tunapo update. Leo nimetembea maeneo fulani hivi, tumeweza kufika mjengoni kwa Prof Dickson. Ni miongoni mwa watu ambao wanafanya poa hapa kwetu nyumbani. Ni jina lake alihitaji utambulisho. By the way, ni mtu ambaye ni maarufu sana, amekuwa maarufu sana hapa kwetu nyumbani kutokana na the way anavyoishi na kutokana na the way na kazi anayoweza kuifanya. Nimeona sio mbaya kwa leo niweze kumcheki, tuweze kuishi naye, tupige naye story moja mbili tatu kuhusiana na lifestyle yake na mambo mengine kibao. Haya, inakuwaje?
Ah, mimi niko bien papa.
Kama kaa.
Kama kawaida babangu.
Prof Dix, labda kuna jina lingine ambalo unaweza kuongezeka hapo?
Prof Dickson hapo jina ambalo naweza kuongezea ni la mtoto sasa. Prof Dickson Baba BMD.
Alright. Alright.
Yeah.
Nakubali sana.
Yeah, Baba BMD.
Alright. Okay.
BMD ndio jina la mtoto yangu ya.
Tutamani kwanza kujua Prof Dickson wa nje ya sanaa ni mtu aina gani?
Ya Prof Dickson wa nje ya sanaa ni mtu ambaye anafanya biashara.
Okay.
Yeah, ndio.
Alright.
Na gisi jina yangu ambao gisi navyosinifie Prof Dickson, na nilikuwa tena mwalimu, niliachana mambo ya walimu nikabamba kwanza mambo ya biashara na sanaa.
Okay.
Oui.
Alright. Wengi labda wanajiuliza kwa nini Prof Dickson, labda umesema kwamba uliachana masuala ya walimu ukaingia kwa bezi sana kwenye masuala ya sanaa na biashara. Why uliona kwamba ukiachana na kwa nini uliamua uachane na masuala ya kufundisha ukaingia kwenye mambo ya sanaa na biashara zaidi?
Asante sana ndugu yangu, nimeshukuru sana sababu katika kazi ya mwalimu ilikuwa inanifunga sana vitu ya mingi, sababu wakati nilikuwa mwalimu sikuwa naishi kama kisanii.
Yes.
Ya des fois nilikuwa nakutana na wanafunzi. Sasa nikifanya hiki kwenye sanaa, wanafunzi watanichukuliaje? Vipi wakubwa wangu wa kazi watanichukuliaje?
Alright.
Sasa ni vitu vilikuwa tofauti sana, na ndio maana nikaamua sasa hapana. Kwa hivi gisi mimi niko tena ninakuwa msanii, inabidi niachane na kitu kimoja ambacho kitanibana sana.
Alright.
Mwalimu ulinibana sana kwa kupitia kazi yetu ya sanaa. Sababu wakati yetu ya sanaa, taambia wenzangu wasanii, kazi yetu ya sanaa inaomba gisi dunia inavyokuwa uende hivyo hivyo.
Alright.
Kuna muda wanatuambia vaa kama vile chizi.
Yes.
Kwenye huko kwenye nini, kwenye shooting, kwenye location wakwambia hapo inabidi ufanye hivi, ujipakae nani matope. Yaani utajipaka kuwa unalia hivi utalia, sababu ni sanaa ndio inatuongoza tu hivyo. Sasa wakati nilipokuwa mwalimu hivi yote sikuwa nabifanya ndugu yangu.
Sio bana.
Yaani nilikuwa najifunga sana, nikawa nasema hapana. Hii walimu huko unanifungia mambo mengi sana. Mimi napenda kuishi kisanii, sasa inabidi niachane na kazi ya mwalimu, niendelee kusanaa.
Alright.
Yeah.
Unasema kwamba kuna kwa namna moja ama nyingine kwamba kuachana kazi ya walimu kuna namna fulani ulipata fursa ya kufanya mambo yako ukiwa huru.
Ya, nimejikuta niko huku sana sababu ndugu yangu kazi ya kuajiriwa na masharti mengi sana.
Alright.
Yeah.
Ya, umesema kwamba labda kuachana kazi ya sanaa kuna namna fulani umekuwa huru kufanya kazi zako, lakini tumeshuhudia hapa mbele toka mwaka uliopita mpaka sasa hivi hauna kazi yote ile mpya, lakini kipindi bado unafundisha, kuna namna fulani tulikuwa tunaona ngoma kibao, lakini baada ya wewe kuacha ndo kama kidogo umefulia. Sasa unaweza ukatuwekaje hiyo kaya nani, unaweza ukatuwekaje hiyo poa?
Ya, kama mimi hivi gisi unavyosema kweli haujadanganya, na kwaka ni miaka 2 sitoi ngoma, lakini jina yangu na nyota yangu inaendelea tu kuangaa.
Okay. Alright.
Ya, na ndio maana nitawaambia wenzangu wasanii wajiulize kwa nini huyu mtu atoi ngoma, lakini brand yake ingali tu hapo hapo. Yaani najua kwa nakwambia wasanii wenzangu waishi kisanii, wajitafute, wajielewe, nyota yao isififie.
Alright. Okay. Okay.
Wajielewe, na ndio maana mimi nyota yangu haififii rafiki yangu. Leo kama naona napigania na wasanii wengine, kuna baadhi wengine wasanii mkusema kwamba mimi siko msanii.
Okay.
Yaani anajipiblia kwa watu kusema kwamba wewe Prof Dickson na kwake msanii. Nikajiuliza huyu ananilaani.
Alright.
Asema hawezi kutoboa, hawezi kufanya chochote kwenye sanaa. Nikamwambia sema wewe ambao unaanza hapa hapo niambia kwamba mimi siwezi kutoboa kwenye sanaa. Wewe ni baba yangu ambao ulinizaa na wewe ni Mungu wangu.
Alright.
Nikacheka kwamba huyu jamaa ni mjinga sana, sababu aliongea, tulikuwa kwenye kikao akaongea kwamba Prof Dickson hawezi kutoboa, wewe sio msanii.
Yes. Alright.
Sababu ya nini hawezi kutoboa? Nikajiuliza sema huyu alizalikwa anaimba? Jibu nasema hapana.
Yes.
Hakuna mtu ambaye alizaliwa na talanta ya kuimba.
Okay.
Sababu kila mtu anaimba ndugu yangu, na hata wewe hapa unajua kuimba. Juu leo bakikwambia imba mwimbo wa msanii fulani utauimba jinsi alivyoimba. Na ndio nikamwambia kwamba nono, wanifate kama mimi. Jamaa napambana sana.
Miaka 2 sitoi ngoma, lakini jina yangu inabaki kwa tu Prof Dickson.
Alright.
Prof Dickson. Yeah.
Labda ukimya wako tutamani kujua labda ukimya wako unasababishwa na nini?
Ukimya wangu unasababisha na nini? Niwaoneshe kwanza wasanii wenzangu kwamba sanaa imeshabadilika.
Alright.
Sanaa imeshabadilika kivipi? Sio kuimba tu asema njoo kwa msanii.
Okay.
Unaweza kuwa uko msanii kweli, tushatoa jina yetu ishakuwa kwa mtandaoni, mtu anitafuta nipata na ngoma zangu, lakini kuna muda msanii kwanza ana enjoy kwanza maisha kwanza na anavumisha watu wa media.
Perfect. Okay.
Sababu kama nyinyi mko hapa hivi ni kwa ajili yetu. Na mko natupiblie kubatu kututangaza sisi kama saba wasanii wanajulikana ni kupitia nyinyi.
Alright. Okay.
Na wafanye waendelee kufanya ma interview na waendelee kuonesha nyota yao kwamba nyota haizimikaki.
Okay.
Hata muda ambao tunaongea hisi unaona hapa ni mchana, lakini nyota iko nawaka tu.
Okay. Okay.
Ya, jua inakuwa kuna muda mwingine inafifia na mwezi unafifia, lakini nyota kila siku inakuwa, na ndio maana wanatuita sisi ni wa star. Mastar ndio maetwale. Na ndio maana na mimi nawaambia mimi niko étoile brillante ambayo iko na briller tu.
Okay.
Wasanii wenzangu waishi kama mimi na watafute kazi ambayo itawasaidia, wasitumainie tu paka management.
Okay.
Management ambayo tuko natumainia kila siku, management kuna muda na bo ni binadamu wanafeli.
Alright.
Kuna muda na wao wana majukumu yao ya kuwasaidia bo na familia yao, lakini wanatumainia kila kitu kyote, na kitu ambacho msanii ataweza kuingia hata mstudio na wanajitolea hata audio kwenye hela zake paka management itume.
Alright.
Wapi na wapi. Kuna muda hata wa Diamond wakinafaliwa ningiaka kwanza muhela zao wao wenyewe wanatoa ngoma, lakini management nao mrudishia hela baadaye. Na ndio maana unaona wasanii wengi wanakuja kuja hivi na wanafeli sababu hawajui kujitafuta na wewe kufanya kazi. Kazi wanatumainia tu wasema talishwa kwenye muziki. Kweli utalishwa kwenye muziki, hatujakataa.
Alright.
Fanya kazi nyingine. Leo Jackson alianza kuchoma nyama wakamcheka.
Okay.
Wakaanza kumdharau kama Jackson haiwezekani achome nyama, ni wajinga.
Alright. Yes.
Ni wajinga. Kwanza mimi nasema wale wote walisemaka Jackson afai kuchoma nyama ni wajinga.
Alright.
Msanii akosi business. Msanii ni mtu ambaye anajielewa, na ndio maana mimi naongeaka avec pression sababu najua kwamba najielewa na niko kama mimi Dick the Dick, niko kama mimi Dickson. Na ndio maana tuwasanii twenu tu hapa, wote tuwasanii tote tutoto.
Alright.
Mimi nakuya na fimbo.
Okay.
Siatoa ngoma, nakuya na fimbo ya kubafyampula. Mimi si ni mwalimu papa.
Alright.
Bataelewa kama baba yabo anarudi kwenye game. Niko tena kwenye game na sitaendelea kufanya nini, kufeli ama kuzimika. Wao waendelee kupambana na mamimbo zao na nini, lakini mimi tawashusha tu juu niko naandaa vitu ambavyo ya kunionyesha heshima yangu na jina langu ibaki kwa hapa hapa.
Alright.
Yeah.
Tulishuhudia hapo siku zilizopita hapo mbele matokeo yamekuwa kibao, akina Follow, akina Nyago Meno wameweza kununua mapikipiki, tukawa tumeona na umeingiza pikipiki. Baada ya hapo Dick Real akaja na swimming pool na ukawa umekuja na kitanda fulani hivi. Hayo matukio, kwa nini umeamua uishi hivyo kisanaa?
Nimeamua nibaonesha kwamba mimi njo baba yabo.
Alright.
Wa kwanza, msanii wa kwanza kumiliki pikipiki ni mimi hapa.
Okay.
Tena hiyo pikipiki niletewa kama vile ofa ya wimbo wa Simei. Najua unaelewa mambo ya Simei ambayo alipiga piga watu.
Alright.
Unaelewa?
Yes.
Ukikumbuka ile wakati njo wakati mimi nilimiliki pikipiki, mimi njo nilikuwa msanii wa kwanza na naendelea kuwa wa kwanza. Hao wote wasanii wako na mapikipiki wote wanaitoa kwangu.
Yes.
Wanaitoa kwangu, nilikuwa nawauzia mimi kama Prof Dickson.
Alright.
Wako kwangu wananunua na nawaletea mapikipiki. Wote walipata brandi kubwa kupitia mimi.
Okay.
Wasanii wengi niliwafundisha mimi gisi ya mimi kuvaa mimi Prof Dick.
Alright. Kama nani?
Kama mimi wako wengi.
Kama.
Dikireli nilimfundisha mimi kuvala. Hii naisema realite.
Alright. Okay.
Dikireli ni msanii ambaye akingali msanii wa kijijini tu. Ayayua kuvala kama ni nini. Ayayua kujitafuta brand yake, na kuambia ukweli.
Okay.
Sababu Dikireli si amonaka anavala nguo ya maana sana. Tuko wasanii kweli, sio gisi mimi navala kama vile msanii.
Okay.
Lakini mtu akiniona, lakini najua gisa kujitafuta, naweza kuvala t-shirt ya bei chini, lakini kiatu kinabeba hata milioni 2.
Alright.
Umenielewa?
Yes.
Yeah. Sasa ikitokea huko hivyo, Dikireli mimi nimfundisha kuvala na nimuonesha gisi ya kujiseti kwa vile msanii. Dikireli mimi ndio nimfundisha gisi ya kujibrand, kununua pikipiki, ni mimi Prof Dick.
Okay. Tukirudia hapo nyuma kidogo, uliweza kutangaza kwamba una suni tunaachia ngoma na Muna huo mwimbaji. Je, we hiyo ngoma hiyo collab yenu ilishia wapi?
Collab iko kwenye EP yangu.
Alright.
Ninaandaa EP kubwa sana. Nadhani uliona na wasanii wengine ambao nilikuwa na trend nao to kutoa makolabo zote zipo. Na stopisha papa.
Okay.
Mimi nakuwa kistyle yangu papa.
Okay.
Yaani mimi sitaki mambo ya tu pambana pambana na batoto.
Alright.
Ni Dikireli, ni Dogonyago, ni nani Kizo kama njo Kizoboi, wale wote ni watoto wangu, waniheshimu.
Alright.
Waniheshimu, ni masiri mingi ambayo mimi Prof Dickson niko na garde kuhusu wale wasanii wote.
Okay.
Waniheshimu, wao wapambane, pambane na matuzo zabo hizi za mavio na za mbao ambazo wanajichonga chonga ambazo haziendi sehemu yoyote, wazibrandi nazo hivyo. Lakini mimi Prof Dickson nakuwa kubafundisha sanaa.
Alright.
Na kwa kubafundisha sanaa msanii kisa navyo wahi kuimba. Dikirari kaniambia kwamba mimi siwezi kutoboa juu naimba français. Eske ana akili ule?
Alright.
Ah, tusidanganyane kwanza. Tunawasikia leo wa Nigeria wanaimba kia kwao, hatupendaki mwimbo wa Nigeria. Sisi tunaipenda.
Alright.
Kuna mimbo wa nani wa Wahindi. Ikitoka tu songi kubwa ambayo ina nani inafurahisha watu, watu wataipenda. Sio yako unaniambia mimi kwamba hawezi kutoboa sababu kwa tuletea muziki yako ile Lubumbashi ma français tout ça. Mimi nilisoma papa, mimi nilifunda.
Okay.
Bakuye ni bafundishe mimi.
Yes.
Bakikuya ku mambo ya masomo tabafundisha vizuri na mambo ya muziki tabafundisha vizuri babangu. Na ndio maana nakwambia kwamba EP yangu iko natoka, iko natoka na bacha kwa batoto bapambane, baba yabo yakuya, mimi takuya na fimbo kubachapa sasa.
Alright.
Si niko mwalimu?
Okay.
Ya.
Tutarajie kwenye hiyo EP ni utofauti gani ambao utakaokuja na hizo ngoma ambazo uliweza kuzitoa hapo awali, au utakuwa na utofauti gani na zingine ngoma watu wameweza kuzizoea hapa kwetu nyumbani?
Ya normalement watu wanazoea mamimbo ya nani ya kutulia sana.
Okay.
Mimi nakuya bana nitaka kama niko Innoss'B.
Alright.
Sinamjua Innoss'B wa Kongo.
Yes.
Yaani navalaka hiyo sura yake. Watu ndio wananiambia sauti yangu nafanana, juu kisikia nyimbo yangu na Innoss'B hakuna mtu atabisha.
Alright.
Yaani gisi navyoimba na njoo gisi wako mimi nakuya na mwimbo ya show. Ile ambayo tuko kwenye sherehe watu wajue kama tuko kwenye sherehe, sio nyimbo niimbie hizi matime kwenye sherehe inasaidia kazi gani?
Alright. Alright.
Uniimbie mi kama nani sema mimbo abo ya kiasili asili ya Kibembe inisaidie mimi nini kwenye sherehe? Sherehe watu wanapenda kuburudika na bile mangoma mbabi na bina vibe.
Okay.
Sijui kama unanielewa. Mtu alishalewa muimbie iye hiyo hizi matime. Vibe gani atakuwa nayo?
Okay.
Muchamushe damu yake shalala sasa, muchemushe na hiyo mamimbo sasa vile matontolo tuku mabizobololo.
Okay.
So unasikia hiyo mabitu hiyo.
Yeah.
Ndio bitu vitamotive batu. Yani unapanda kupiste paka watu wote wanakupigia. Watu walikuwa washalala.
Alright.
Yani maconcert yote kwenye masherehe papa, wakati napoingia ulizia Wiz Gang atakwambia.
Alright.
Nikipanda kwenye piste papa, sikosaki kutoka na hela.
Okay.
Na sikosaki kulamusha watu. Yani watu kama kwa wanalala waka watu wote vibe, jasho inatoka natoshaka watu jasho. Mimi ndio kivumbi na jasho.
Okay.
Yeah.
Kwenye hiyo EP labda tutarajia ni msanii gani wa hapa kwetu nyumbani ambao umeweza kushiriki au umeweza kuwashirikisha kwenye hiyo EP yako? Nyagomeni.
Yeah. Dogo Nyago nilipitisha interview na Gapao TV.
Okay.
Nikamwambia Chance Kivuga, amesema Chance kamwambia udogo akuye mimi nimfundishe sasa kuku de grand.
Okay.
Sababu udogo anatafuta sasa kuingia ki international. Inabidi sasa anifate mie kaka yake, baba yabo, mwalimu wabo, nibaoneshe kwamba muziki ni nini. Sitakulanda bongo papa. Dikireri kama leo anakuwa bifu na mie mpaka leo akaenda kutoa nini manini. Alikuyaka pale kulisia wakati unafundisha. Akaniomba perform na movie yake. Asisabu hii mambo. Sasa leo nakuwa nabaambia sema hawa bote tu wasanii tu tu tunatoka kwangu. Mvuto wote natoka Profediki. Profediki ni nani? Ni mwalimu na nawaambia sasa mimi ndio baba yabo. Siwezi kupambana nabo. Na ndio maana nasemaka kama siyaona kwa mpambanaji konkira wangu kwenye hii game hapa. Sababu tu anaimba lugha yabo moya. Sasa mimi naimba Kifaransa, Lingala. Nani mwata jitosha hapa niambie hata msanii huyu mwa ataimba mwimbo wa Francais ambao tutapimizana naye. Hayupo.
Alright.
Na ndio maana tumatuzo tabo na tuonaka tu twa ovyo, yani tuko tu sa vile ni manini ni manjegele ambao wanaleteaka wakimbizi kwenye store. Na ndio maana na consider tu tumatuzo twabo.
Alright.
Ndio maana ya bifu ya mie alileta kile ile bas, sio swimming pool, beseni ya kwanza mimi ndugu yangu msubiri tamufanyia surprise hiyo beseni.
Alright.
Sasa nimuoneshe maana hiyo beseni kisi itavyofanya.
Alright.
Nikamuangusha na kiti. Kiti ambacho kina kitanda ambacho kinachajiwa, eko nakyo. Pikipiki kama alinunua kupitia mimi Profediki.
Alright. Okay.
Mimi ndio nilimupa sema msanii anapaswa kujipanga hivi.
Yeah.
Kuvaa vizuri kama ni kuvaa vizuri kwenye mashow yake, mimi ndio nampanga muda mwingine.
Yeah.
Okay, bwana, nasikia naona jiitwa Diki Diki, lakini wewe sio majina yangu. Me tunaendana jina lakini vala hivi.
Alright. Okay.
Sitakudanganya papa.
Yes.
Kuna vitukio vya mingi sana. Siku ambayo alizindua kama bembe yani hiyo mwimbo wake.
Alright.
Kuna pia kisu naelewa.
Yeah, Mbembe.
Yeah.
Yes.
Ukiangalia vizuri ana hiyo Nike ya plastiki kile ambayo ivaa kile kinavaka bakacheka kile kwa Marekani kile wanaandika W huyo.
Alright. Okay.
Ni vya kwangu hivi ambao mabodyguard wangu wanavaa.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Alright.
Mimi ndio nilitoa sema bwana vala hivi, mimi ni mwalimu inabidi nikufunze kuvala. Ayu kuvala, yani asilete dharau. Muziki sio baba yake. Na ndio maana nakwambia kwamba hii message imufikie.
Alright.
Na kama najikuta kama yeye na mimi tufie jina, Tukutane, aliniambia kama mimi siuimba. Tukutane, hata mashabiki wako natufuata hapa, batuchonganishe na mimi tufanye nini featuring ambayo tutafia jina yeye na mimi tuone original ni nani wa hiyo jina.
Okay.
Hata kwenye diploma yangu naitwa Kongolo Mwamba Dickson.
Okay.
Yeah. Njo nimwambia kwamba mimi njo mwenye hiyo jina.
Alright.
Na nimwambia kwamba hawezi kufa kitu kyote bila mimi. Alikuwa kuniomba kule kulise. Alikuwa anaigiza. Mimi nikamkatalia, nikamumefia kwa nikamdharau pale. Profe, naomba nisaidie tu saa. Akakuwa mle musale ambayo tulikuwa na ilikuwa sio matangazo. Nikaona tu sasa jamaa anajishusha kwangu, acha nimsaidie. Leo ndio anza kunidharau mimi.
Alright.
Yaani ni vitu ambavyo naona kwamba ache bifu ya ujinga. Muziki sio wa baba yake wala muziki sio wa myomba yake. Muziki tuliukuta na tutauacha.
Alright.
Beko na finya finya batoto beko na kuya kuya machipukizi viki sasa wajua na wanajua. Si wote hatuyajua kuimba, lakini kila mtu ana strategy yake ya kuimba.
Alright.
Yeah.
Hapa kwetu nyumbani kwenye sanaa hapa kwetu nyumbani ni kitu gani ambacho kinatakiwa kibadilishwe ili mziki wetu uzidi kupanda zaidi viwango?
Tubadilishe na hii kauli wenzangu wasanii wanasema kama Bembe tu the old, baache wewe ujinga.
Alright.
Bembe tu the old, ukiangalia Bembe tu the old ni wale wanaimba mimbo ya asili.
Okay.
Hawezi kuniambia mimi R&B uniambia kama sinjo tunawakilisha Bembe tu the old. Papa, tusilandane. Peti Nyago, mimi nakukudilia tena Nyago na Kizoboi. Muko naongea kubatu asema sinjo tuna nani Bembe tu the old. Muache vile ba peti. Muulize bazee wa Kibembe amiambie mwimbo wa asili wa Kibembe. Si unajua una jina yake.
Alright.
Sasa vile kama sisi Wakasai tuna mwimbo ambao unaitwa muziki wetu wa asili unaitwa nani, Mutu Washi.
Okay.
Yaani ukipiga tu Mutu Washi unaingia kwa asili wa Wakasai.
Alright.
Sasa leo niambie Bembe tu the Old, unaimba Easy My Time nasema nawakilisha Bembe tu the Old. Wapi? Unaimba lugha ya Kibembe yawakilisha muziki asili ya Kibembe tu the Old. Wabembe wako napotea. Hii nasema kweli, wasanii wa Bembe njoo inabidi waalamushe. Na mtu nasemaka kila siku ni nani Bernard ndio anaimbaka hiyo asili na Jackson ndio anaimbaka asili ya Kibembe.
Okay. Tukija hapo Bembe to the World, kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya Nyagoman pamoja na Follow Bugatti pamoja na Kizo Boy. Kati ya hao wawili, kati ya hao watatu, wewe kwa upande wako unahisi ni msanii gani ambaye zaidi sana anawakilisha Bembe to the World?
Tabapa ushauri.
Okay.
Sawoto ni wasanii.
Yes.
Na bapa ushauri baimbe muziki wa asili wa Kibembe. Sasa kisi wa Tanzania wanaimba singeli.
Okay.
Njo watangaze, wasimbe R&B jo wanaimba Kibembe asema Bembe tu the Old. Baache hiyo kauli.
Alright.
Basome, mimi niko msomi, banifate akili yangu niwaambie. Babebe gisi sisi tulitambulisha mtu washi. Asili wa Kasai. Na onjo wabebe hiyo nani Bembe abo hiyo muziki yake ya Kibembe hiyo. Ile asili, sisemi R&B asili, waitangaze wote watatu wale watatoboa na watapeleka nani muziki wa Kibembe kwao nani kimataifa kuliko kuniimbia mimi leo naimba amapiano naimba mo Kibembe asema Bembe tu the old.
Alright.
Haikwake yako papa, tusilandane bongo.
Au sio bana?
Kuna ngoma ya asili, Warundi wana ngoma ya asili, Wakongomani wanarumba, ni ngoma ya asili inaonyesha nini?
Alright.
Wakongomani, Watanzania wana nini? Wana singeli, c'est ça quoi.
Okay.
Yeah.
Sasa Prof Dickson, tutamani kwanza turudie hapo nyuma, labda tutarajie mashabiki zako wanatamani kujua labda EP yako inatoka lini?
EP yangu papa itakuwa surprise kwa abo Viki na prepare EP ambayo iko exceptionnel. Juu watu mingi wanasema Prof Dickson anabakia tu mtu wa ma interview. Mimi niko msanii jameni.
Alright.
Si kote na mwalimu.
Okay.
Esi mnanielewa vizuri?
Yes.
Mwalimu alikuwa ananifunga bia mingi, mimi niko star sasa, natoka kwa maisha na kwa msanii.
Alright.
Vike nifanye vitu vya maana. Msanii ni nyota ambaye zimekaki. Ni kioo cha jamii. Sasa kioo nani nyota yako yenyewe kama wewe au iangarishe mwenyewe. Yaani hauna kitu kitu unafanya.
Alright.
Na ndio maana unawaambia kwamba batulie.
Okay.
Twende malembe malembe malembe.
Alright.
Haraka haraka sio baraka. Kokende liboso eza kokoma te, bakuye pole pole, basubirie, tabafanya surprise wewe watashangaa.
Alright. Sasa Prof Dickson, long time hauimbi, tuna muda kidogo, labda hautachii kazi yote ile. Labda watamani mashabiki zako wanatamani kusikia labda kidogo kidogo, angalau hata kidogo basi uachie kivesi kidogo, waambie kwamba bado Prof Dickson yupo.
Wanapenda verse kutoka kwangu.
Yes, you're right.
Ah. Vraiment. Je suis erré comme un poisson dans l'eau. Je n'ai jamais Je suis erré comme un poisson dans l'eau. Je n'ai jamais trahi, je suis le diable. Je ne t'ai jamais tourné les dos. Si j'ai fait du mal, j'ai demandé pardon. Tu ne dois pas m'oublier.
Tu es à moi, je suis à toi. Mpesa loboko, simba loketo, yoza kitoko, na bolingo ka. Ça c'est bon, ça c'est bon, ça c'est bon, ça. Ça c'est bon, ça. Ça c'est bon, ça. Ça c'est bon, ça c'est bon, ça c'est bon, ça. C'est bon, ça. C'est bon, ça.
Ah, nakupea mpaka hapo.
Vraiment.
Yaani hapo mpaka hapo umetisha za kuizia maua yako haya.
Ya vraiment nimeshukuru sana. Unajua mimi naongea naimba français.
Alright, yes. Okay.
Bale batu watapenda kupata mimbo ya kizungu, mimbo ambayo na maana ya mzuri inatoka kwangu.
Alright.
Tabambia kwamba msanii anasoma. Msanii ni mtu ambaye anajielewa, msanii ni mtu ambaye anafanya biashara. Basi nijiulize kwa nini Prof Dickson anafanya tena biashara? Kwa nini Prof Dickson alikuwa mwalimu tu? Nilisoma papa, inabidi niimbe lugha ambayo najikuta niko halezi juu ya kutransmettre batu message.
Alright.
Vraiment.
Basi tutaka kujua, tulitamani kwanza uachie message moja wale watu ambao wanakulinganisha na wasanii wengine.
Papa, ningeliomba kitu hiki ambacho leo nakitangaza kwenye media, kujitokeza hata msanii huyu mwa ataimba Francais kama ya kwangu, tupambane naye.
Okay.
Mwataimba Lingala kama ngana za Kongole, mimi niko Mkongomani. Ndio tukisikia Mkongomani ni mtu tunaimba Francais na Lingala.
Alright.
Sasa ndio tuye tupambane nabo. Sioni mtu wote ambaye atapambana naye. Wasanii wenzangu wasini consider mimi kama wao.
Okay.
Banione kama mimi ni mwalimu wao, ndio maana naitwa Prof Dickson. Prof Dickson yani ina maana mengi babangu. Mwalimu Dickson yani yeye ni mwalimu tu, atabaki kuwa mwalimu.
Okay.
Banitoshie msanii huyu ambaye atapambana na mimi kwa lugha Francais, akiwa hata wa kike ama wa kiume.
Alright.
Lakini kama bakingana imba mambo yao ya ujinga ya kibembe kibembe, ya Kiswahili, ya malugha nyingine ambayo mimi si comprendre, ambayo iko tu chini yangu.
Alright. Oh, sio bana.
Sawa, mimi naimba lugha iko internationale.
Okay. Alright.
Unanielewa?
Ya, nilitamani leo tungezungumza mambo mengi lakini naona kwamba kuna namna fulani time hairuhusu. Labda una lipi la kuambia mashabiki wanaotutazama, labda unaweza kuwa na ushauri wowote ule kwa wale wanaotutazama wanatamani kusikia chochote kile kutoka kwako.
Ya kome conseil kuba mashabiki bote, tabambia kwamba msijiulize kwa nini Prof Dickson yuko anaongea sana kwa media. Mimi ni msanii. Kama uko wako uniheshimu tangu zamani, na kama uko unaniheshimia endelee kuniheshimia shabiki wangu.
Alright.
Sio kwamba hivi ninavyoongea hii tuko mambo ya nini ya kisanaa.
Alright.
Ukifika hivi mlifika kwa simu nikuta niko tu simple tu, lakini kisha kwenye media naingia kama msanii navala kazi ya kisanii.
Okay. Alright.
Na ndio maana hata wakati nilikuwa shuleni wanafunzi wangu wengi wanajua. Nilikuwa tukiwa shuleni na kuwa na esprit nyingine, lakini tukiwa nyumbani simple tu.
Alright.
Hapa niko kisanaa na ndio maana nafanya vitu ambavyo vinaendana na mambo ya sanaa. Munielewe, hapa niko kisanaa, siko kikawaida yangu.
Alright.
Ukinikuta kwangu niko vizuri, na ukinikuta musite mgizi tunavyotembea niko vizuri.
Okay.
Prof Dickson akafanya hivi katuza, hapana, niko kisanaa, munielewe sana, na tutiaka sama kuwa watu wenda wazimu, sawa watu ambao wanachanganyikiwa, lakini ndio hivi sanaa inatuongoza tuwe.
Right.
Muendelee kufuata ETV na muendelee kusubiri, sababu na mumba support sana watu ambao wanatuhoji hoji sana. Wao ndio wanatufanya sisi kujulikana.
Alright.
Ya sitalanda bongo papa. Msanii hawezi kuvuma bila TV.
Alright.
Tunatoa nyimbo kule mnatuonaka kwa YouTube, sio mtu wote anaendaka YouTube, lakini kupitia kwenye TV anafuataka sasa, msanii wa fulani huyu.
Okay.
Ni Prof Dickson, muendelee kufuata sana na bapenda sana na bidone tena gros bisous.
Yes.
Mwah.
Hao sio bana.
Yeah.
The guys, na Azari umeweza kusikia maneno kutoka kwa Prof Dickson, anakuambia anakuja na utofauti, sio ule ambao umeweza kuzoea sijui Maebembe to the world. Yeye amekuja na mziki wake wa kitofauti, amekuja kivingine. Tukutane panapo majaliwa.
Marechal TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Pia bonyeza alama ya kengele ili kupata update zetu kila siku.